Tumegawa incubators za kutosha kwenye halmashauri zetu. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kuna tatizo kubwa la kuzaliwa watoto kabla ya muda. Sasa incubators ni means ya kumkuza yule mtoto ili akue. Lakini je, tunatoa elimu kiasi gani kwa kina mama wajawazito kwamba ukilala hivi, ukila hiki, ukila kile, utajifungua kabla ya wakati? Mimi ni mama, lakini kiukweli sijui leo hii nikibeba ujauzito kwamba ni nini kitafanyika au kinatokea mpaka mimi nikajifungua kabla ya wakati. Kwa hiyo ili kupunguza hizo services ambazo ni post services baada ya mama kujifungua, basi tu enhance katika swala zima la kuhakikisha wanaelewa kina mama kwa nini tunajifungua kabla ya wakati, kwa sababu tunaleta gharama nyingine, lakini tunaweza kukazia pale tukapunguza hizi gharama nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala zima la ENT. Niwapongeze mganga mkuu na initiatives nyingine zilizofanyika kwa kutuletea hii huduma ya ENT hapa mkoani Tanga. Lakini naomba nisisitize, katika ENT kuna tatizo la kitaifa kwa sababu ya kutofanyiwa hivi vipimo mapema watoto wakiwa wanazaliwa. Imagine yule binti kiziwi wetu ambaye alishinda taji la Afrika, ambaye yuko Muheza, familia yote ina watoto wanne, ina mabubu na maziwa. Imagine. Lakini ni kitu ambacho kinaweza kuwa protected kama ENTs wangechukua nafasi yao kwa kuishauri serikali, tungepunguza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ninaomba pia hii ENT inakwenda na speech therapy. Huwa kwa kawaida tunapata matatizo ya watu wanapata ile stroke, lakini at the end utakuta wanafanya pia mazoezi ya speech therapy. Lakini tuna madini mengi. Kuna watu katika madini zile explodes zinasababisha wanapoteza usikivu. Kwa hiyo hiki kitengo kitatumika in so many other ways kuhakikisha kwamba inawasaidia watu kuregain usikivu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa initiatives hii. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umegusia swala zima la teamwork. Mimi kwa kweli kabisa kabisa nikupongeze, na hii initiatives ambayo imeichukua ni jambo very tangible. Yaani mimi kila siku nasema Tanga kama hakuna collaborative efforts hatutoki. Yaani hatutoki. Hili swali la msingi sana. Kwa mfano mfanya biashara anakuwa ameanzisha biashara yake, whether ni university or what. Tusiangalie ile biashara kama ni personal business ya mtu, tuangalie analeta nini ndani ya mkoa wa Tanga. Kufungwa kwa vyuo ndani ya mkoa wa Tanga mimi inaniuma sana, hata kama ni ya Mzee Tarimo peke yake, hata kama Sebastian Kolowa ni shule ya nini ya Wakristo, lakini wanaleta watu kiasi gani Tanga, na circulation ya pesa ndani ya Tanga inakuwaje? Naomba tuangalie biashara ya mtu binafsi. Leo mtu anafanya Tanga Marathon, it isn't personal, analeta watu kiasi gani ndani ya mkoa wa Tanga? Tunatakiwa tu join efforts, tumsupport kile kitu kifanyike. It's not personal, hata kama yeye ana benefit I don't care, lakini mimi naangalia ni kiasi gani jamii inafaidika. Kwa hiyo efforts hizi zikiwa jointly maintained, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutafika mbali mkoa wa Tanga. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nigusie swala la mikopo ya 10%. Kwa mujibu wa kanuni ile ya mwaka 2019 ya sura ya fedha ya serikali za mitaa, swala la kurudisha pesa za mkopo ile ni swala la makubaliano kati ya halmashauri na mtoa fedha. Iko hivyo. Sasa kuna baadhi ya halmashauri kwa kuwa inafahamu zile pesa ni collection ya annual, ni annual collection, wanatamani iwe returned annually vile vile. Wakati unampa mwanamke milioni 10 miezi mitatu ya grace period, miezi 9 yule mwanamke anarudishaje, na ni biashara ya kiasi gani arudishe milioni 10? Tumekuwa na dhamira njema, na Mheshimiwa Waziri Ummy alikuwa akisisitiza sana wakati ni waziri wa TAMISEMI kwamba tutoweni hela nyingi nyingi kidogo wanawake wafanye biashara nzuri. Lakini unamwambiaje milioni 10 arudishe ndani ya mwaka mmoja? Haiwezekani, hakuna biashara ambayo ina grow kwa mtindo huo. Kwa hiyo niwaombe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wakurugenzi waliokuwepo hapa, 10% ile ni makubaliano kwamba itarudishwa ndani ya muda gani kulingana na nature ya biashara ambayo wanawake wale wanafanya.
Na mimi hili nitaenda kuliomba huko mbele pia kwenye kanuni ikae vizuri zaidi, ili wanawake hao wafanye biashara zenye tija. Kwa sababu gani? Utakuta mtu anaiweka kwamba utarudisha ndani ya mwaka mmoja, ili mwaka mmoja ukiisha yule mwanamke aende kubagain na afisa maendeleo ya jamii husika ndio apewe go ahead. Ile ni kutengeneza loopholes ya afisa maendeleo ya jamii kufanya mambo mengine ambayo yako nje ya utaratibu, yakawekwe sawa sawa. Tutakwenda kuyaombea haya huko mbele ya safari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mikopo ya 10% pia kwa mujibu wa kanuni inapaswa kupitishwa kuanzia kwenye WDC, lakini kuna baadhi ya halmashauri WDC wamepitisha hivi, wao wanakwenda kupitisha tofauti, au afisa maendeleo ya jamii anakwenda kupitia kikundi fulani mahala fulani, anaacha kumuita diwani wa sehemu husika au diwani wa viti maalum wa sehemu husika. Mimi naomba niseme niko very serious na pesa hizi za 10% kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, na naamini kabisa, natamani kupitia hivi vikundi nione wanawake wa Tanga wakipiga hatua. Kwa hiyo naomba tukae mkao wa kula, mtaniona msumbufu, lakini as long as tunaibenefit jamii yetu, nitawajia sana kuhusiana na hili swala la mikopo ya 10%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna kitu huwa kinanitatiza kwenye viwanda na biashara yetu ya bandari. Huwa napata shida kidogo, sijui status iliyofikia ya bandari ile ya Mwambani. Tangu mwaka 1975 ile ilionekana ni sehemu potential, na tumegawa pesa zile za fidia bilioni 2.79 katika hekta 174.2. Naona wazao wa Tanga ambao wanapitisha mizigo yao bandari ya Mombasa bandari ya Tanga ni kukosa uzalendo. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naomba tufanye sensitization campaign ili tuweze kuhakikisha wenzetu wote ambao ni wafanya biashara wakubwa wako wa Tanga, lakini wanapitishia bandari ya Mombasa. Ni kukosa uzalendo. Kama unategemea upate huduma nchini Tanzania, then unakwenda kumuongezea mwingine Kenya, ni kukosa uzalendo. Ndio tuna mapungufu yetu madogo madogo ambayo tunakwenda kurekebisha, lakini kukimbia cha kwako kwenda kwingine ni kukosa uzalendo.
Zungumzwa na baadhi ya watu ni la huduma za afya, amezungumza Mheshimiwa Basila Mwanukuzi pamoja na kama ni Mheshimiwa Ulenge. RMO jana tutaona budget, lakini maelekezo na mwelekeo wa sekta ya afya tumewekeza sana kwenye miundombinu na vifaa tiba. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kwenye ubora wa huduma. Ubora wa huduma tutawajengea uwezo wananchi. Mama mjamzito ameenda kwenye kituo, anatakiwa, maana kwa nini wanawake hawaendi kwenye kituo? Unaenda pale unaangaliwa, unaambiwa ondoka. Anatakiwa kupimwa. Kwa hiyo tumesha identify maeneo 6 katika vituo vyote vya kutoa huduma za afya, kuanza zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa ya mkoa mpaka taifa. La kwanza tunaangalia mapokezi na lugha ambayo mgonjwa amehudumiwa. Hicho tutawapima wote, medical officer in charge. La pili, mgonjwa akienda kwenye zahanati, kituo chochote, anatakiwa kufanyiwa kuchukuliwa patient history. Na madaktari ndio mnajifunza miaka 5 mkisoma ni kuhusu historia ya mgonjwa. Ummy Mwalimu, kwenye familia yenu ulishawahi kuumwa kisukari? Kuna mtu? Tumefanya utafiti katika kila wagonjwa 100, wagonjwa 32 tu ndio wamechukuliwa patient history. Sasa unamtibu vipi mgonjwa? Lakini la tatu ambalo tutaliangalia ni physical examination. Mgonjwa lazima afanyiwe RMO, si yupo hapo? Ndio mnachofundishwa. Nimeambiwa wizarani, nikaenda kuuliza maprofesa Muhimbili, wanasema waziri, medicine is about patient history na physical examination. Sasa ufanyie kwa hili tutaenda kuliangalia. Kwa hiyo kwenye mipango yako hatutaki tu majengo, tunataka kuona quality of healthcare services. La tatu, umeshamfanyia physical exam. Tumeangalia kwenye hospitali za rufaa za mikoa, wagonjwa 22 kati ya 100 ndio wamefanyiwa physical examination, wengine hawajafanyiwa. Tumefanya kwa utafiti tu haraka haraka. La tatu ambalo tutaliangalia kwenye ubora wa huduma, vipimo. Na ndiyo hii hoja sasa ya Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge nayo itaingia. Kama mgonjwa anatakiwa kwenda kufanyiwa vipimo, tiba ni diagnostic services, ni huduma za uchunguzi. Tuonyeshe tofauti ya mtu kwenda kwa mganga wa kienyeji na kwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya hospitali.
Kwa hili tutaliangalia. La tatu, kwa hiyo tutaangalia maabara inafanya kazi, vipimo maabara na masuala ya x-ray kama ni MRI kama hivyo alivyosema Mheshimiwa Ulenge, vyote tutaangalia. Eneo la tano ambalo tutaliangalia, dawa. Je, wagonjwa wamepata dawa ndani ya hospitali? Ndio kwani itafikia kwa nini watu wakanunue dawa kwenye maduka ya nje ya dawa? Na kwenye hili juzi nilichokoza chokoza, lakini mliona ilivyokuja. Kwa sababu ndugu zangu niwaambie, baada ya biashara ya silaha, biashara yenye highest turnover duniani, biashara ya dawa na vifaa tiba. Kwa ukiigusa, najua umemgusa nani. Ni biashara inayolipa sana baada ya biashara ya silaha. Kwa hiyo tutaendelea, lakini kubwa ambalo tutaliangalia, anayemuona timu yako ni kuhakikisha kwamba mnazingatia standard treatment guide, mwongozo wa matibabu ya taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.